Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu tena mpenzi mfuatiliaji wa klipu zangu na mpenzi wa chaneli hii ya Tiba Facts Online TV. Katika chaneli hii utajifundisha mambo ya tiba kupitia mitishamba na matunda, tiba kupitia elimu ya dua, kupitia kitabu kitukufu cha Qur'ani na majina matukufu ya Barati. Lakini pia kuna elimu ya masaa inafundishwa ndani ya kitabu hichi. Na mbele kidogo takuletea elimu ya nyota. Watu wengi wamenifuata inbox wanasema, "She, tuangalizie nyota yetu, she, tuangalizie si nini, je." Nikagundua hawa watu hawana elimu ya nyota. Sasa mimi katika grupu zangu zile za WhatsApp, wale wanaosoma katika elimu ya tiba ya Qur'ani, nimeshafundisha hii elimu ya masaa. Nikafundisha na elimu ya nyota. Kuna wakati mtu anatakiwa ajitambue nyota yake ni nyota gani, anahitaji kufanya kazi gani, anahitaji kufanya shughuli gani za kufanikiwa, nani nani washirikiana naye katika kazi hizo ili aweze kufanikiwa, nani anastahili kuwa mume, nani anastahili kuwa mke, nani ambaye hakufai hata kufanya naye urafiki. Kuna vitu vingi tunaharibu katika maisha yetu kwa sababu hatuzingatii utaratibu wa elimu ya nyota. Sasa nitakuja pia kukufundisha elimu ya nyota katika chaneli hii, lakini ni mambo ya muda tu. Ngoja tuweke mambo sawa. Tukishaweka sawa, basi tutakuja kufundishana elimu hiyo. Lakini pia elimu hiyo nitaiandalia kitabu chake ambacho sijakipatia jina bado, lakini ninakifikiria. Kwa hiyo nitakuandikia ndani ya kitabu hicho, kikishakamilika nitakuja kukufundisha elimu hiyo ya nyota. Kwa sababu nikikufundisha mimi natamani nikuwekee na kwenye kitabu ili na wewe uweze kwenda kujisomea zaidi. Ni vitu vya kielimu tu. Kwa hiyo inshallah nikishafanya maandalizi mazuri, basi nitakuja kukuelekeza namna ya elimu hiyo ya nyota inavyoweza kufanya kazi. Na mtu anaweza akajitazama mwenyewe nyota yake, akajua ni nyota gani, siku yake ya bahati ni siku gani, namba ya bahati ni namba gani, atumie nini na nini, mavazi avae mavazi gani ili aweze kupata mafanikio. Yaani kuna vitu vingine ukifanya tu dunia inakujibu. Kuna baadhi tu ya vitu ukivifanya hautumii nguvu nyingi, dunia inakujibu. Hata katika kazi, mfano kwenye nyota yako wewe, ukijua kazi fulani na kazi fulani ndio unatakiwa wewe unafanya, ukienda kufanya ile kazi, yani hutumii nguvu nyingi kupush ule mzigo. Yaani majibu yanakuwa yanajileta yenyewe kwa njia nyepesi. Lakini ukifanya kazi isiyoendana na nyota yako, sio yangu, utagharimika sana. Sasa hii sio mada yake. Huu ni utangulizi tu, tutakuja kuelekezana vitu hivyo katika chaneli hii. Leo tena tutakuja kumalizia sehemu ya mwisho ya elimu ya mti wa muosha fedha. Sisemi ndio mwisho wa elimu, lakini mti mmoja unaweza ukatibu maradhi zaidi ya 100. Mimi sina uwezo wa kueleza maradhi yote hayo, na kupa yale makubwa na yanayozunguka katika jamii kwa asilimia kubwa yanatusibu. Kwa hiyo tunabaki kubaki katika baadhi tu ya matumizi, lakini mti huo huo ukienda kwa mwalimu mwingine unaweza kukuta ameuelekeza katika njia nyingine. Kwa hiyo ni vizuri mtu asichoke kujifundisha. Jifunze huku, jifunze kule, jifunze kule, ila jifundishe kwa mtu ambaye unamwamini na unaamini anataka kukufundisha, kwa sababu wengi saizi ni wafanyabiashara. Anakuambia bana, mtu wa muosha fedha unatibu hichi, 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 lakini hakwambii unatibuje. Anakuambia sasa bwana, wewe ukitaka sasa kuyajua hayo, hebu nipigie simu au njoo WhatsApp namba kaza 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 kaza. Sasa hii ni biashara, yeye hajataka kukufundisha, anataka wewe ukamlipe. Sasa fursa unayoipata katika chaneli hii, unajifundisha hatua kwa hatua, na lengo la chaneli hii ni kutaka wewe ujifundishe tu. Alafu ufanye ya mambo kwa vitendo ili vitu hivi viendelee kupata faida watu huko huko walipo. Sio lazima usafiri uende ukamtafute mtaalamu wapi au uende ukafanye hivi. Kumbe kuna vitu vingine ambavyo ungeweza kufahamu mwenyewe nyumbani, ungeweza kujisaidia wewe, familia yako na ndugu zako. Na wewe ukishafanikiwa ukiniombea mimi dua, kwamba ya Rabbi mbariki yule bwana Shehe alitufundishaga sisi mtu muosha fedha, leo nimetumia nimefanikiwa, hebu mfanyie naye mambo yake ya mepesi huko. Basi na mimi Allah atanifungulia huko. Kwa mimi ndo nataka hicho. Sisemi kunipigia simu usimpigie. Utakapokwama au una maswali nipigie simu, mimi nitakufuatilia, nitakujibu, nitakuelekeza. Lakini lengo langu nataka ujifundishe na wewe uwe mtaalamu, uweze kufahamu. Hivi vitu viko kwenye elimu tu eti. Ukishaifahamu elimu ya miti au elimu ya dua ya Qur'an, basi wewe tayari wewe hautaki kwenda kwa kokote kule, unaweza ukajisaidia wewe mwenyewe. Sasa hii ni sehemu ya tatu ya faida za muosha fedha. Kama hujatazama clip ya kwanza na ya pili, basi fuatilia baada ya kumaliza hii, kwa sababu kuna mambo mengi sana tumejifundisha katika klipu hizo zilizotangulia.
Muosha fedha ni mti maarufu sana kwa sababu ya kumpa mtu mvuto wa kupata pesa. Hakuna mti mmoja unaoweza kukufanya ukapata pesa, yani ukawa na ule mvuto wa kupata pesa, ila muosha fedha ni miongoni mwa mti huo. Najua kuna miti mingine, kwa mfano kama mti wa msikesike, nimeshafundisha katika chaneli hii, na wenyewe pia una sifa, lakini wenyewe ule unatakiwa utembee na usembe wake katika pochi yako. Kuna namna nimeelekeza. Lakini pia kuna mti wa mkungumanga. Mkungumanga nimeshafundisha, lakini kwenye chaneli hii sijafundisha. Nimefundisha katika wale wanaosoma grupu zangu za kulipia WhatsApp. Kuna namna ya kutumia pia kungumanga unga wake, ila na wenyewe ni kwa ajili ya kutembea nao kwenye pochi, alafu una kuvutia pesa. Lakini muosha fedha ndio mti pekee. Nitaka tu nikukumbushe kuna miti mingine inavuta pesa lakini kwa njia fulani. Lakini muosha fedha ni kwa ajili ya kuoga. Ukishaoga tu basi umeshajizindika mwili wako, unakaa vizuri katika jambo hilo la pesa. Unaona eh? Kwa hiyo mti huu wa muosha fedha ni mti ambao una uwezo wa kufanya upate mvuto mkali wa kupata pesa, kufungua vifungo vikali vya kichawi, kuondoa allergy ya mimba, kuondosha harufu mbaya katika mwili, wengine wanaita kakupa. Umeshawahi kumsikia beberu ananuka eh? Yule beberu aliyekomaa kuna harufu fulani waga ananuka eh? Sasa na binadamu waga analeta ile hali. Tumejifundisha namna ya kuondosha hali ile kupitia mti wa muosha fedha. Sasa yote hayo tumejifundisha katika clip ya kwanza na clip ya pili. Hii ni klipu ya tatu na ya mwisho inayokwenda kutufungia darasa la muosha fedha. Na nimesema mti huu sio kwamba ndio mwisho wa matumizi, ila nimejaribu kukuchambulia matumizi mengi ambayo ni muhimu katika maisha yetu. Sasa twende pamoja. Miongoni mwa faida za mti huu, una uwezo wa kufungua biashara iliyofungwa kichawi. Yaani mtu anafungwa biashara yake isipate wateja. Unakuta mnaweza mkawa mko katika sehemu moja, fremu zimepakana, biashara mnauza bidhaa za aina moja, tena za kwako labda ni nzuri zaidi, lakini we hauzi, mwenzako anauza. Wakati zamani ulipofungua ile fremu yako ulikuwa unauza zaidi, basi biashara waga inapigwa giza, we hujui tu. Mambo ya kiini macho, mambo ya uchawi bwana ni kiini macho. Yaani mtu analoga alafu kitu haukioni lakini kinazuia. Sasa ukifungiwa biashara yako ikafungwa ukakosa kuwa na wateja wengi, biashara haiendi, basi cha kufanya kupitia mti wa muosha fedha, utakwenda katika mti wa muosha fedha, utachukua majani yake kwa nia. Kama unaishi kijijini au shamba au mjini, unaufahamu mti pahala ulipo, nenda. Na vizuri hii miti ndugu zangu, ukiwa ufahamu, muulize jirani yako, yawezekana na ufahamu. Wewe leo umejifundisha, yeye hajui. Yawezekana na ufahamu lakini kwa matumizi mawili matatu. Wewe umejifundisha yote haya leo. Sasa umesha ufahamu, basi unatakiwa unakwenda unamuuliza, bwana unafahamu mti unaitwa mfedha fedha au muosha fedha? Sasa mbona kule chini bondeni hapo mengi eti? Basi wewe unakuwa umepata fursa ya kwenda kuuchukua. Ukiwa hauwezi kuupata sasa, ndo uende dukani. Yaani dukani kuwe sehemu ya mwisho na isitangulizwe ikawa sehemu ya kwanza, kwa sababu nimeshasema kwamba dukani kuna utapeli mwingi, kuna wengine wanauza dawa ambazo sio zenyewe, anakuambia ni muosha fedha lakini sio muosha fedha. Sasa ukibahatika kupata mti wake, nenda kachome majani ya muosha fedha kwa nia tu ya kwenda kufungua biashara yako. Wewe fika pale, mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nimekuja kuchukua mti huu, wewe ndio uliyeumba eti, na mimi nataka ukanifungulie biashara zangu kwa uwezo wako wewe. Basi utachukua majani, utayaponda ponda, kisha utatia katika maji. Kisha hayo maji nenda kapigie tu deki lile eneo la biashara yako. Alafu na mengine umwagie mwagie sehemu ya biashara yako. Utashangaa sana. Yaani kuna vitu vingine nikikwambia unaweza ukashangaa. Hivi ndio hivyo hivyo, ndio hivyo hivyo imeisha hiyo. Maana kuna wengine wanaonaga kama hizi njia ni nyepesi. Sasa hivi nikufanye ndio itawezekana? Wewe hujui siri za miti hii. Wewe kafanya hivyo hivyo afu utakuja kuniambiaga siku moja. Mimi kuna watu jana, nakumbuka kama sio jana juzi, nilipigiwa simu na mganga mmoja. Yupo sehemu fulani, akasema, "Shehe, mimi nimekufuatilia sana wewe. Yaani sijai kumpigia mtu simu lakini nimekupigia wewe, lakini kuna baadhi ya dawa zako ulizokuwa unazieleza kisimple simple tu, basi nikawa nazifanyia majaribio, lakini kila nikijaribu inanipa majibu, kila nikijaribu inanipa. Nikasema hii hatari gani? Unaona? Sasa kuna mtu anakuwa haamini sababu hizi njia ni nyepesi, kumbe wewe huamini kwa sababu tu ya udhaifu wa imani yako.
Lakini kumbe hivi vitu viko kwenye elimu. Kuna miti mingine Mungu amejalia nguvu nyingi sana. Kuna baadhi ya miti nitakuja kukuambia uwezo wake mpaka utashangaa. Ukitaka kuyafahamu haya, nenda katika mti wa mbaazi. Mti wa mbaazi ni mti wa ajabu sana. Ni mti mmoja hatari sana. Mti wa mbaazi unaweza kuweka kinga mpaka ukamuua mshirikina na kuja kuchezea eti. Nimeelekeza katika kitabu changu namba 1. Kuna namna ya kuweka kinga katika mti wa mbaazi. Mchawi kuloga anakwenda mwenyewe eti. Sasa hayo ni mambo ya hatari sana. Kuna miti mingine ni ya kawaida ukiiona, lakini ina mambo magumu kweli kweli. Kwa utatumia kudekia dekia sehemu ya biashara yako na kumwagia mwagia nje. Unaweza kufuata kwa muda wa siku 7 au 3 kulingana na nafasi yako. Inshallah biashara itafunguka na mambo yatakwenda vizuri. Lakini faida nyingine ni kufungua mimba iliyofungwa kichawi. Kuna wakati mwanamke anapata ujauzito, mimba inakuwa inakuwa inakuwa. Miezi 9 ndio tunategemea mtoto atazaliwa, lakini mtu anakwenda miezi 10, 11, 12, mwezi wa 13 ambao ni wa kwanza, ameshaanza mwaka mwingine. Mimba haizaliki eti. Au anapata uchungu lakini mtoto hatoki. Ikizidi zaidi anakwenda kufanyiwa upasuaji na ikiwezekana anakufa yeye au mtoto. Sasa hii hatari sana. Sasa muosha fedha unaweza kufungulia mimba yako iliyofungwa ili usijifungue. Cha kufanya unachukua mzizi. Hapa sasa unakwenda kugusa mzizi wa muosha fedha. Kisha utauchimba kwa manuizi. Tukikubwa ni kufanya tu manuizi kwamba Arabi, mimi nimekuja kuchukua mti wa muosha fedha, nataka uende ukanifungulie mimba yangu iliyofungwa kichawi, au kama kuna husuda zozote nilizofanyiwa, basi iwe ni sababu ya kuondosha husuda hizo ili niweze kwenda kujifungua kwa wepesi. Kama unamchukulia mkeo utatia nia kwa ajili yake, kama anachukua yeye atatia nia kwa ajili yake mwenyewe. Kisha utakwenda kuchemsha katika maji mzizi huo, kisha utatumia maji hayo kwa kunywa kwa nia ya kufungua hiyo mimba iliyofungwa. Unakunywa asubuhi na jioni, hazitopita siku 3, 7 utakwenda kujifungua kama siku zimeshafanyaje? Zimeshafika. Na dawa hii inatakiwa uchukue kipindi umeshagundua miezi imekwisha. Sio unatumia na miezi 7, miezi 8. Hapana, unaweza ukajikuta umesababisha matatizo mengine tena. Ikiwezekana kuporomosha kabisa. Faida nyingine ya mti huu, una uwezo wa kumpa mtu nuru, kuupa mwili nuru. Yaani mwili wako unakuwa na nuru. Ndio maana ukaitwa muosha fedha. Na kama unafahamu, pesa ni sabuni ya roho. Nani haipendi eti? Kila mtu anaipenda pesa. Sasa kulingana na pesa ni kipenzi cha watu wengi, basi muosha fedha ukiutumia una uwezo ukawa na upenzi, ukapendwa na watu wote. Yani mwili wako unakuwa na nuru. Kila mmoja akikuona na kuvutiwa, anavutiwa na wewe. Kila mtu akikuangalia anatamani kufanya kazi na wewe. Basi haya yote ni katika faida zinazopatikana kupitia muosha fedha. Unafanyeje? Na sasa kwa wanawake na washauri dawa hii waitumie kwa sababu wao wana majanga mengi sana. Unapotaka issue za kuolewa kwa sababu wao ni wachaguliwa. Wanaume wana fursa kubwa ya kuchagua, wanachagua wanayemtaka, ila wao ni wachaguliwa. Ni kama bidhaa. Bidhaa mteja ananunua anayoitaka, hanunui unayomlazimisha ainunue. Kwa cha msingi hapo utachukua unga wa muosha fedha. Unga unatokana na majani. Kama utaupata majani, utayakausha, utayasaga upate unga wake. Kama utapata basi utaenda dukani, utakwenda kununua unga wa muosha fedha. Kisha utakwenda kununua na marashi jabari. Kuna dawa inaitwa marashi jabari. Haya yanapatikana katika maduka yanauza dawa za kisuna zenye asili ya Kiarabu hizo dawa. Pia utamwambia kupatia na dawa inaitwa habatinuksi. Habatinuksi. Pia atakupatia na dawa nyingine inaitwa mfunguo. Kuna dawa inaitwa mfunguo. Alafu akupatie na mauaridi. Yani kuna mauaridi yanatengenezwaga, unaweza ukapata ile rose flavor. Sasa mauaridi huwaga yanakaushwa, yanapatikana madukani. Mwambie akupatie mauaridi au unga wake wa mauaridi. Alafu akupatie na dawa inaitwa muharaka. Alafu na dawa inaitwa mvuto. Zote hizo ni dawa ambazo unaweza ukazipata katika maduka yanauza dawa za asili na dawa zile, kuna za Kiarabu hapo na za kienyeji, mfano muharaka na mambo mengine mengine hayo. Sasa ukishazipata dawa zote hizo, kisha utazichanganya dawa zote hizo pamoja.
Na zote ziwe katika mfumo wa unga. Zenye zinakuwa na chenga chenga utazisaga ziwe kama unga. Kisha utatumia kuchanganya kidogo katika maji ya kuoga. Kisha utakoga asubuhi na jioni. Fanya hivyo kwa muda wa siku 7 mfululizo. Inshallah mwili wako utakuwa na nuru kali, nuru ile ya kupendwa na kila mtu. Unakuta ukipita hivi sehemu watu wanakupenda, watu wanatamani wawe kama wewe, watu wanavutiwa na wewe mpaka roho zinawauma. Umesha kuangalia mtu unamuona hivi unamtamani ungekuwa, yani yeye angekuwa wewe, yani mpaka roho inakuuma. Sasa hii inakuwa mtu ana nuru, na sio kwamba labda lazima awe Mwarabu au mzungu au mweupe, yoyote yule, cha msingi tu mwili wako ukiwa na nuru, lazima haya mambo yatakuwa ndio yanakuhusu wewe. Kwa hiyo kuupa mwili nuru, uwe ni wenye kuwa na mvuto wa hali ya juu, unaweza kufanya hivi. Na hii nimeshauri kwa wanawake kwa sababu ni wachaguliwa katika masuala ya kuolewa, kwa wale wanahitaji kuolewa. Hata kama umeshaolewa, mvuto ni kitu cha msingi, sababu mtu akivutiwa na wewe ataweza akakupa kazi, akakupa ajira, akakupa fursa, kwa sababu afanyeje, amevutiwa na wewe. Na ukiwa hauna mvuto na watu, utakuwa unapigwa teke kila siku, fursa zikitoka wewe unaonekana huna lolote, huna chochote. Faida nyingine ya mti huu bwana ni kuvuta riziki au mafanikio katika shughuli. Sasa una shughuli zako, unataka riziki zije kwa wepesi wepesi, mambo yawe mazuri mazuri, na kila mtu hili jambo analipenda. Unachokifanya, unachukua unga wa muosha fedha, alafu unachukua na unga wa miski, miski ile ya unga, ipo miski ya maji ile ya marashi na miski ya unga. Utakwenda kuchukua ule miski ya unga, alafu na mafuta ya miski. Hapo sasa utachukua na mafuta yake, alafu utachukua na karafuu. Hapa karafuu hii ni karafuu maiti, ni donge liko kama donge fulani hivi. Utachukua karafuu maiti na ua la mkuyu. Sasa hili ua la mkuyu hili unaweza ukalipata dukani au usilipate, lakini sasa ukilipata hili ua la mkuyu dukani basi ni vizuri zaidi. Ila ukilikosa hili ua la mkuyu dukani, kuna namna nitakuja kuelekeza namna ya kulipata ua la mkuyu. Ua la mkuyu sio jambo dogo kwamba utafika tu kwenye mkuyu utachuma ua. Ua la mkuyu huwa halipatikani kwa njia hiyo. Tutakuja kuelekezana baada ya mti huu, tutakuja kuelekezana mti wa mkuyu. Najua sijafundisha, nimefundisha mti wa mbuyu, nitakuja kuelekeza mti wa mkuyu, na tutakapojifundisha mti wa mkuyu nitakuja kufundisha namna ya kulipata ua lake. Ni ua la miujiza sana. Yaani ua lake ukilipata ua la mkuyu, ukienda nalo nyumbani ukaliweka ndani ya nyumba yako, huwa linawaka kama taa. Yaani huwa linawaka kama taa. Unaweza ukazima taa zote na likawaka lenyewe, nyumba ikawa ina nuru. Ni la ajabu kidogo ua. Na hili ua huwa halionekani ovyo ovyo. Unaweza ukaenda kwenye mti wa mkuyu na usipate ua. Kwa hiyo ni jambo kidogo ghali. Tutakuja kufundishana kuhusu ua la mkuyu. Kwa hiyo hapo tufanye tumeweka pending, lakini unaweza ukalipata dukani, na ukilipata dukani lina gharama kidogo. Unaweza ukaambia hili ua bwana nauza 30,000 au 50,000, usishangae. Ni sawa na ambali nyeupe. Ambali nyeupe yenye chembe kama mtama inauzwa 100,000 mpaka 200,000, utashangaa sana. Kadogo hivi, yako kadogo kwa sababu ya umuhimu wake. Na ua la mkuyu linatumika kama kiungo cha kuleta mvuto katika maeneo mbalimbali. Ua la mkuyu inaingia katika maeneo yote. Mvuto wa mwili, mvuto wa mapenzi, mvuto wa biashara, mvuto wa nini, mvuto wa nini, mvuto wote unaojua. Ua ni kama chumvi katika mboga, inatumika kama kiungo hilo, japo ina kazi nyingi. Ukitaka kumuona mchawi live, kuna namna ya kulitumia ua la mkuyu. Unachukua ua la mkuyu, ua la mti wa mbaazi na ua la mti wa nini mgagani. Kuna mti mmoja unaitwa mgagani, kamboga fulani hivi wanatumia watu kula, ila ni kachungu sana. Na ukipika ile mboga lazima utamwaga maji mara mbili mpaka mara tatu, vinginevyo huwezi ukaila ile mboga. Sasa haya maua matatu ukiyapata, ukichanganya, kuna namna ya kuyachanganya, unaweza ukawa unawaona wachawi live bila chenga. Ila sikufundishi njia hiyo kwa sababu hatari sana, unaweza ukaona ukawa unapiga kelele kila siku, mwisho ukachanganyikiwa. Kwa hiyo tuishie kwa hapo. Sasa ukishapata vitu hivyo, hizo dawa zote, yani kwamba unga wa muosha fedha, miski ya unga, miski ya maji, karafuu maiti na ua la mkuyu. Sasa dawa zote hizo utazichanganya, pamoja, alafu utaziweka katika chupa ndogo, kama itakuwa nyeupe sawa. Alafu ndani yake utaweka na mafuta ya nazi. Na nazi hapa, kwa mfano ukipata nazi ya mdondo ni nazi nzuri. Nazi ya mdondo ni ile nazi iliyodondoka yenyewe kutoka mtini. Wewe ukaipata, ukaenda ukaitengeneza mafuta, ukachukua hata kidogo sana. Kwa namna ya kutengeneza mafuta, kama ufahamu unaweza ukatembelea kwa wale wanaotengeneza mafuta ya nazi wakakuelekeza namna ya kutengeneza mafuta, au ukatengeneza kienyeji ukaikuna nazi ukaichemsha katika jiko itavuja mafuta, then yale mafuta unatumia kuchanganya. Ukikosa basi tumia mafuta ya nazi yoyote, ila mafuta ya nazi ya mdondo ni mafuta hatari sana, yanaweza kumwadhibu jini, mwanga na mambo mengine mengine, ila sio topiki yake, tutakuja kuelekezana sehemu yatakapohusika mafuta hayo. Kwa utachanganya ndani ya mafuta hayo, kisha utatumia mafuta hayo katika kujipakaa huo mchanganyiko wa dawa hizo. Utakuwa jipakaa asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Fanya hivyo kwa muda wa siku 21. Utakuwa na mvuto ule wa riziki na mafanikio katika shughuli zako. Hizi ni dawa hatari sana tunaelekezana. Na hizi dawa, shehe wangu, ukitaka kufanya majaribio ukazifanyie kwanza, jianzie mwenyewe. Utashangaa sana, watu watasema wewe umeshakuwa mchawi siku hizi. Kwa nini sisi hatupati kazi wewe unapata kazi? Kwa nini sisi hatu hivi? Kwa nini wewe unapata? Kumbe wewe umeshapiga elimu za shortcut. Na ndugu zangu, mafanikio ya sasa hivi sio mengi Mungu kakadiria. Yaani mengine watu wanatumia zile njia za ujanja ujanja. Yaani kapiga shortcut, kaenda kwenye mti, kafanya hivi, kafanya hivi, akapata mambo mambo. Kwa sababu watu wanachafuana sana. Unaweza ukawa wewe ulivyo wewe hujatumia dawa yote, lakini umeshachafuliwa vibaya. Uwezekano wewe kipato chako kwa siku ni shilingi 100,000. Lakini kumbe Mungu alikuwa ashakadiria kipato chako ni 200,000, leo umeshafungwa. Sasa vitu kama hivi ni vitu ambavyo watu wanatakiwa wavifahamu. Mafanikio mengi ya watu sasa hivi sio mafanikio ya makadirio ya Mungu, ila ni mafanikio ya ujanja ujanja. Watu wanatumia njia nyingi za ujanja ujanja. Ukiwa mjanja unawahi kufanikiwa, maisha yanakwenda. Na faida nyingine ya mti huu bwana ni kuwafunga majini wabaya wanaokufuatilia. Kuna namna ya kuwafunga majini wanaokufuatilia. Cha kufanya, utachukua nywele zako za utosi. Nywele za utosi ni zile ambazo zinaota hapa mbele ya kichwa hapa. Utanyoa kidogo na utachukua na unga wa muosha fedha, alafu na chungu kidogo cha udongo. Hivi viungo unaweza ukavipata katika masoko, tuseme masoko, yale masoko makubwa ya jiji au miji, viungo vidogo vidogo vinapatikana kwa matumizi mbalimbali. Kisha utaenda navyo porini hivyo vitu nilivyokutajia, yani nywele zako za utosini na unga wa muosha fedha na hicho chungu. Kisha utaenda nacho porini. Kisha ukifika huko porini, utachimba kashimo kadogo, alafu ndani yake utatia huo unga wa muosha fedha, alafu utatia na zile nywele zako za utosini. Kisha utafunika juu yake na kile chungu chako kwa manuizi ya kuhitaji kuwafunga hao majini wanaokufuatilia. Mfano majini wanakuja, wanapanda kichwani, wanazungumza, wanapiga, wanakupigiza. Wasema wewe usipokuwa mganga tutakuua sisi, usipokuwa mchawi sisi tutakutesa, tutakuloga, tutakufanyia. Basi wewe nenda navyo, nenda porini kafukie. Ukishafukia alafu tia ule unga wa muosha fedha. Yani unachimba kashimo, unaweka zile nywele zako, unaweka na unga wa muosha fedha kwa manuizi, alafu unafunika na kwa juu, alafu unafukia kwanza, alafu unafunika na kwa juu na kale kachungu kwako ka udongo kale. Kisha baada ya kumaliza zoezi hilo, utarudi nyumbani bila kugeuka nyuma kwa muda wa masafa marefu kidogo. Sio kwamba labda mpaka nyumbani tu hujagawi kugeuka nyuma, ni umbali tu mrefu kutoka katika lile eneo la lile pori. Mfano mita 100, mita 200, 300. Baada hapo unaweza ukaendelea kuzungumza na wengine na ukageuka ukafanya mambo yako mengine namna kama hivyo. Unaona bwana. Ukishafika nyumbani basi tulia, utashangaa kama wale majini ulikuwa unapenda wanakuja wanakusumbua, wanapanda kichwani, wataacha na itabaki historia, kwa sababu unakuwa umewafunga kule polini, kwa wao wanabaki kule kule. Kwa hiyo hiyo ni njia nyingine ya kuwafunga majini. Nimeelekeza njia karibia 4 katika mti huu wa kuwafunga majini, kuwafunga majini. Kwa hiyo unaweza kuchagua miongoni mwa njia hizo, lakini kila sehemu nimeelekeza matumizi yake. Inshallah leo bwana naishia kwa hapa, lakini mti huu una matumizi mengi na sipendi kukuchosha kwa video nyingi sana. Najua unatamani kuendelea kujifunza, lakini elimu haina mwisho, na mti mmoja unaweza kukuta unatibu magonjwa au maradhi zaidi ya 100. Mtu mmoja kwa ananiambia, yani wewe shehe, ukijua matumizi ya mti huu mmoja wewe tayari mganga. Nikasema kwani uganga ni nini? Uganga ni kujua matumizi ya mti au miti katika matumizi mbalimbali ya kutibu maradhi na kuondosha shida. Kwa hiyo sasa wewe umejifundisha zaidi ya matumizi 15 katika mti huu. Kwa hiyo tayari ushakuwa mganga eti. Je, tukuletee wagonjwa? Basi inshallah tutakutana katika siku nyingine na wakati mwingine wa darasa hizi katika chaneli hii. Na inshallah unaweza ukapata elimu hii ya tiba kupitia mitishamba, hususan katika mti huu wa muosha fedha, katika kitabu changu cha maajabu ya mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi namba 2. Hichi kitabu kimeelekeza tiba hizo. Kwa hiyo unaweza ukajipatia kitabu hicho na kikaweza kukusaidia. Kwa inshallah tutakutana katika sehemu nyingine. Lakini vile vile kwa wale wapenzi wa dua, kuna kitabu cha Barati kinauzwa shilingi 15,000, utukufu wa majina 28 ya Barati kinaitwa hivyo, na kingine kinaitwa Maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali, nacho kinauzwa shilingi 12,000. Alafu kuna namba 1 ya kitabu hichi tunachoelekezana hizi tiba, kipo namba 1 yake. Na chini kina mambo mengi, na nitakuja siku moja kuelekeza miti inayopatikana katika kitabu hicho. Kuna mingine tumeshajifundisha, mfano mti wa binzari, mti wa mlangamia. Hizo ni miti ambazo zipo katika kitabu namba 1. Mti wa kifa uongo au shuntama, kama umeshawahi kuziona clip zangu hizo zote zilitoka kwenye kitabu namba 1. Lakini bado kuna miti mingine sijaielekeza kabisa kupitia kitabu hicho. Inshallah tukutane siku nyingine sana wakati mwingine katika chaneli hii. Mimi ni Ustaz Bashiri na hii ni Tiba Facts Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.